Tupo location tunafanya filamu yetu moja inaitwa Kosa. Watu wameshajiandaa, cast wote wako tayari. Ningependa nikusihi tu mtazamaji, ungeweza kuangalia mwanzo mpaka mwisho nyuma ya kamera, namna tutakavyokuwa tunafanya, tunaelekezana jinsi ya kufanya movie na itakuwaje. Mama, shikamoo. Majina yako? Majina yako?
Naitwa Mariamu.
Mariamu. Sasa Mariamu, sisi tunafanyia movie kwenye eneo lenu hili. Kwanza unajisikiaje kuona tunafanyia kwenye eneo lenu movie?
Sisi tunafurahi kufanyia
Kweli?
Kamai.
Unasoma?
Nimemaliza darasa la saba.
Mwaka gani?
Mwaka huu huu.
Unaweza kuigiza?
Hapana.
Ah, tukufundishe.
Naitwa Rich Boy, unaweza ukaniita Hambwe Hambwe. Ni artist pure ambaye niko very normal, sina shida, sina umbambamba.
Okay, kwenye filamu hii ya Kosa wewe umeshiriki kama nani?
Mimi nashiriki kama baba mdogo ambaye ni mtoto wangu anakuwa baba mdogo wa Winnerman OG au Winnerman TZ.
Kwenye filamu hii wewe umecheza kama nani?
Mimi nimecheza kama mtoto ambaye nimezaliwa katika mazingira magumu na yenye utata.
Ndio.
Kwenye familia ambayo mama yangu mimi mzazi ametengwa sana, yani amenyanyaswa sana. Kwa hiyo wewe ukitaka vidambu vingi fuatilia Kosa, utaelewa nini maana ya Kosa.
Of course inaitwa Mr. Peter Chisongela.
Chisongela, wewe unahusika na nini production?
Kwenye production unaweza ukanikuta nyuma ya kamera, Mambo ya editing pamoja na cameraman.
Ndio.
Tutakuwepo katika hii filamu yetu ya Kosa tukishirikiana na director ambaye yuko mbele yetu hapa. By the way, mambo yatakuwa sawa.
Kwema?
Kwema, habari za majukumu?
Salama kabisa. Naona umejiandaa, umependeza. Vipi?
Mimi nipo katika kujiandaa kwa ajili ya kushuti movie ambayo tunategemea itatoka na itakuwa vizuri sana. Mimi nitakuwa mama mwenye nyumba ambaye nipo na baba.
Script umesoma vizuri?
Ndiyo.
Uko tayari?
Niko tayari.
Tushuti?
Ndiyo, tushuti.
Bwana, nipo na mama hapa ndo ambaye kahusika kwenye hiyo filamu la Kosa, na hapa ndo tupo kwenye seti ya kwanza, lakini kuna watu wengine nimewaona hapa. Sasa kweli atatuambia yeye ni nani na anashiriki kama nani. Jina lako nani?
Naitwa Tina Chalo.
Ndio.
Ni mshiriki katika hii movie ya Kosa.
Ndio.
Nimeshiriki kama mama mdogo.
Okay. Kwa mara ya kwanza umesoma script, wewe ulionaje?
Script nimeelewa vizuri.
Ndio.
Na hii movie inafundisha sana.
Ndio.
Wajiandae kuipokea.
Kwa hiyo tutarajie makubwa kwenye hiyo filamu yenu, si ndio?
Ndio.
Kweli? Una confidence?
Sana.
Kweli?
Kweli tumejiandaa vya kutosha.
Tusubiri tumuone Tina kwenye filamu au tupe vipande kidogo hapo.
Hey jamani.
Endelea kama kwa radio action.
Huyo hana shida hata
Huyu ndo anayekuongoza.
Wewe hautaongea chochote, utakuja tu unakaa.
Nyie mkata anakaa kati Tina sanaja kumleta wakae.
Uza atoka.
Tina ndo atamleta huyu. Akifika maeneo ya Tina ndo anakuja anasema, "Ah, dada, nini si nini?" Tina ndo atamuongoza kwenda kukaa hapo.
Huyu atamwambia vipi? Kachukue maji, akishakunywa maji ndo anakuwa huyu anakuwa anaongea na Tina, huyu ndo anaingizia tena yale maneno mengine.
Naonyesha huzuni.
Kamchukulie maji. Kamchukulie maji. Kamchukulie maji bwana.
Kuongea zote.
Hautaongea vyote.
Wewe unasema nakumbuka
Nakumbuka siku ya kwanza ilivyokuwa.
Basi.
Basi. Wakati unasema unakumbuka siku ya kwanza ilivyokuwa, tusifanye kama movie za kizamani. Wakati na
Usiangalie juu.
Usiangalie juu.
Ongea tu.
Ongea huku umelala hata Tina tu hivyo hivyo. Direct. Ilikuwa hivi.
Kwa hiyo vijana wetu hapa mtu mabegi huwa vipi?
Fresh.
Hujaonekana.
Ah, mimi bado nitaonekana.
Wewe lini?
Ah, mimi nadhani kama seti tatu au mbili zijazo.
Au sio?
Yeah.
Ah, sawa sawa. Kazi umeonaje?
Of course naona imeenda tu vizuri.
Changamoto.
Changamoto ni uzoefu wa wachezaji na waigizaji.
Waigizaji.
Nafikiri hiyo ni pia ni changamoto ila sio mbaya, wanajitahidi.
Kuna kitu.
Of course.
Oh, Mr.
Yes, yo.
Unaonaje kazi?
Na kazi ni nzuri. Au ni mwanzo tu. The way ninavyoona yajayo yatakuwa shala sana.
Seti ya kwanza imekuwaje kwaje?
Seti ya kwanza kama unavyoona pale wakati tunaanza kushuti, baadhi ya changamoto zilikuwa zinajitokeza za hapa na pale, lakini end of the day kila kitu kikawa kizuri. Mambo bulbul.
Ila umeua mwanangu, umeua.
Kawaida yangu, profesa hapa.
Oya, dereva bodaboda.
Uniambie.
Nimekuona pale bodaboda. Wewe mwanangu vipi, unaendesha pikipiki bado au?
Ah, naweza sema si unajua uzoefu, kuoga, macho ya watu.
Anamuogopa.
Sio mbaya, Mungu amesaidia.
Nakubali.
Safi kabisa.
Unaonaje baada ya kazi?
Ah, nashukuru kazi hii ni ya kwanza lakini iko vizuri sana.
Changamoto?
Changamoto ndogo ndogo zipo, lakini naamini kabisa kwamba tutafanya vizuri, itaonekana, watu wataifurahia.
Nimekuona pale umeupiga mwingi kweli.
Kweli?
Ulikuwa unalia machozi hivi, ni ya kweli yale?
Ni ya kweli kabisa kwa sababu ni uhalisia.
Hamjaweka maji kweli?
Hapana.
Halo tena vipi?
Poa, mambo.
Kazi vipi?
Ah, kazi imeenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Unyama?
Unyama ni mwingi na tunaupiga.
Nimekuona umeua pale.
Ah, sana.
Ule mshangao eh?
Wakufa mtu.
Ulijiandaa, umefanya mazoezi muda gani?
Movie tunayo na tunatamba nayo.
Wacha wewe. Umefanya mazoezi kwa muda gani wewe?
Ah, bila mazoezi unajua ukiwa na kipaji muda wote hata ukiamsha usiku.
Nakubali sana.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona kama umechoka kidogo. Kazi ilikuwa ngumu nini?
Ah, kazi ni ya moto.
Ah, niambie bwana, changamoto gani unakutana nazo kipindi upo na cast wako hapa location?
Changamoto ya kwanza ni maandalizi. Maandalizi yamekuwa hafifu.
Ndio.
Ila changamoto ni ndogo ndogo ambazo zinarekebishika. Kama kurudia rudia, lazima turudie.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto. Changamoto kubwa ni jua.
Ah, sasa kuna kitu wanakiita sunburst. Unakichukuliaje hicho? Je, umeweza kukimanage au ndio kama unataka kwenda ukareview?
Ndio maana kureview, ila nafikiri nimekichukua vizuri kwa sababu tulitumia settings za kamera ndogo sana. Kwa hiyo nafikiri changamoto ya sunburst ni ndogo. Kwa tuka review.
Ah, kwa hiyo nataka uniambie kwamba watu ambao wanasubiria kuona hii filamu wajiandae, wakae mkao wa kula, bashasha ziwe nyingi au ni vipi?
Wajiandae, wajiandae. Kosa ni bonge la filamu, ni filamu kubwa sana.
Aha, sawa basi jamani, kama mnavyoona tegemea kuona mazuri. Huyu ndio DirectorBenny na sasa tunaenda Nairobi studio. Bado tunao wengi sana madirector. Cameraman njoo kwa mbele. Njoo kwa mbele. Asie, mambo vipi?
Ase, safi sana ndugu yangu.
Ah, bwana huyu ndo bwana nani wanakuita?
Ah, bwana Chisoma.
Okay, huyu ndo Chisongela. Huyu ni pia ni mtu fulani yupo pale Nairobi, ni mtu wa magraphics sana, video nini, picha. Sasa bwana, nipe kidogo maoni yako kuhusu mlivyotoka location, kulikuwaje huko?
Of course imekaa poa sana hususan kwa watu ambao wanaanza na mambo yanaendelea yani kuwa vizuri, bila kikubwa kuongeza confidence pamoja na eneo la graphic na maeneo mengine ambayo yanahusu cast ya kukaa vizuri, kujiamini zaidi nafikiri, maana wanafanya kazi vizuri.
Ah, okay, asante sana jamani. Chao. Tusubiri kuona mambo mazuri, au sio bwana? Kwetu hapo mic kwa mzima.